Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika tena katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ikiwa leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kufunga kongamano la watoto wa shirika la Utoto Mtakatifu ambao wamekusanyika kutoka majimbo Katoliki 9 yanayounda kanda ya Mashariki na Kati hapa nchini Tanzania. Watoto hawa kwa takriban siku 3 wamekuwa wakifanya kongamano lao, na siku hii ya leo wanafunga kongamano lao kwa adhimisho la misa takatifu. Hivyo basi nikusihi mpenzi mtazamaji uungane na watoto hawa katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya kongamano hili ambalo siku hii ya leo wanakwenda kuhitimisha na kukuletea adhimisho hii ya misa takatifu. Ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninakusihi tuungane sote pamoja na watoto hawa wa shirika la Utoto Mtakatifu katika kumshukuru Mungu wanapotolea sadaka ya misa takatifu katika sikukuu hii wanapoadhimisha au wanapofunga kongamano lao.
Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. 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 Nitajongea altare ya Mungu, Mungu wa raha ya roho yangu. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. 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 Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi, pigieni Mungu. Pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele.
Karibuni katika ibada hii ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, sherehe ambayo kwa bahati imekuja kuangukia siku ambayo watoto kutoka majimbo 9 ya Tanzania, kanda za kati na mashariki, wamekusanyika hapa Zanzibar tangu Alhamisi hadi leo hadi kesho. Leo hilo kongamano linahitimishwa. Basi linahitimishwa kwa njia ya ibada hii kwanza, alafu baadaye maelezo yatafuata. Sasa ninamkabidhi kipaza sauti mkurugenzi wa watoto katika Zanzibar, hapa Kanisa Katoliki Zanzibar, ili amkaribishe Baba Askofu ambaye ataongoza ibada hii pamoja na maaskofu wengine na mababa na watoto na walezi na wote waliopo hapa. Naye ni Padre Richard Haki.
Mwashamu Baba Askofu Telesfori Mkude, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mwashamu Baba Askofu Agustino Shao, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, na Baba Askofu Agapit Ndorobo, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Mahenge, waheshimiwa mapadri wawakilishi wa baba maaskofu kutoka majimboni, waheshimiwa mapadre kutoka majimbo mbalimbali na mapadre kutoka jimbo la nyumbani, Jimbo Katoliki la Zanzibar, watawa wote na watoto wapendwa kutoka majimbo yote, majimbo 9 ya kanda za Mashariki na Kati, wakiwa na walezi wao wapendwa wazazi, na ndugu wote waamini wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda nichukue muda huu nimkaribishe Baba Askofu Telesfori Mkude katika kutuongozea ibada hii ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani kwenu. Wapendwa Baba Askofu Agustino Shayo, Baba Askofu Agustino Shayo wa jimbo la Zanzibar, mpendwa Baba Askofu Agapito Ndorobo wa jimbo la Mahenge, wapendwa Wazanzibari wote mliopo hapa, mpadre, watawa na waumini wote, hususani watoto, wapendwa waalikwa wote. Kwa ujumla sisi sote tunasikia furaha kuwa mahali hapa pamoja na tumeitwa kwa jina la yeye Yesu Kristu Bwana wetu. Tunapenda kumshangilia, kumshukuru na tunapenda kuwashukuru ninyi wenyeji wetu kwa kutualika hapa na kutupokea vizuri. Asanteni sana. Kwa kuwa tunayemwendea, tunayetaka kumwabudu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, Bwana wa majeshi. Ni vizuri tukumbuke sisi hatujakuwa watakatifu jinsi anavyotutazamia, anavyotutaka tuwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tuanze kwa kujuta makosa yetu na muungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Baba, uliwafumbulia watu fumbo lako la ajabu hapo ulipompeleka neno wako, neno wa kweli na Roho Mtakatifu ulimwenguni. Utujalie kutambua utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele katika kuungama imani ya kweli na kuabudu umoja wa Mungu katika enzi na fahari yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.